Tunaona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenye nilitembea Kenya mzima nikipiga kampeni zake, nikiuza sera zake.
Action. Vipi ndugu mtazamaji wa Willy na Story TV, ni mimi wako presenter Willy na tukupo wawili pamoja na director wangu kuhakikisha habari na kufikia kwa wakati unayofaa. Kama kawaida, slogan yetu ni iwapo na tatizo lolote la kiafya, pia sisi tunakutakia afueni haraka kama Willy na Story TV. Maana kesho tunakuhitaji. Leo tuko maeneo ya Kentina, tumekutana na jamaa ambaye ni fan wa Azimio, fan wa Baba nambari moja. Nataka tushare naye story kidogo, atuambie ni story gani ako naye kuhusiana na Baba na Azimio kwa jumla. Vipi bro?
Poa sana.
Kwa wasio kujua, wakujua kama nani?
Mimi naamini hakuna mtu anijui.
Kuna wako.
Kisha kuwa selebu najulikana Kenya mzima. Okay, sitaki kuchocha sana. Kwa majina ni Nuru Okanga. YouTube channel yangu inaitwa hivyo Nuru Okanga KE, ama ile inatumia kwa ID Nuru Maloba Okanga kutoka Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward. Yeah.
Sa bro, tumekuona leo mara ya kwanza hapo maeneo ya Kenti. Shughuli gani leo hapo maeneo ya Kenti?
Nimekuja tu shughuli za hapa na pale. Tumekuwa pale Jeevanjee kushuti video fulani hapo, nimemaliza. Nimeona hii hoteli ndio iko cheap.
Hii.
Nikuje nikunywa hata chai kakombe niteremuke nyumbani.
Teremke nyumbani.
Yeah. Yeah.
Sasa watu wengi wao wanakuona tu kwenye mitandao, lakini hawajangi Nuru Okanga shughuli yake kikamilifu ya kujenga katika ujenzi wa kitaifa, shughuli yake ni gani? Unaweza tuambia leo, unaweza tuibia siri kidogo tujue shughuli yako mbali na siasa ni gani?
Huyu Nuru Okanga alikuwa anashughulika na mambo ya mjengo. Nilikuwa mtu wa mkono mjengo. Wakati niliingia kwa siasa, so ikabidi nikienda kwa site siwezi pewa kazi. Ndio wanasema selebu ako na pesa. So nikienda kazi nafukuzwa. Sasa na deal tu na siasa pole pole na ng'ang'ana tu.
Nafuzo.
Sijui Mungu amepanga nini mbele. Lakini so far niko mzima, nashukuru kwa ile kitu kidogo huwa napata, nakula na survive.
Sa hapo kwa siasa sasa, so far tumeona vyama vingi ikiwemo Azimio na Kenya Kwanza, na wewe personal kama Nuru Okanga, hii siasa imekufaidi kivipi?
Siasa haijanifaidi bado kwa sababu yule nilikuwa natarajia aingie hakuingia. Na anaweza sema kwangu nimeingia hasara kwa sababu angeingia nilikuwa nafaitia watu Kenya mzima 52 million wapate afueni, maisha ikuwe sawa. But unaona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenye nilitembea Kenya mzima nikipiga kampeni zake, nikiuza sera zake, hakuingia. So bado mapambano iko, bado tunapambana.
Unajua unaposema wewe tunakujua personal, wewe ni fan nambari moja wa Baba, lakini mbali na Baba wewe ni fan nambari moja wa muungano wa Azimio.
Yeah.
Na hiyo muungano wa Azimio, kulingana na vile umeuza sera zake, hakuna faida yoyote umepata?
Hakuna faida nimepata. Mimi nilikuwa nauza sera faida wa Kenya wapate, lakini personally mimi bado siwezi sema ati mtu yoyote wa Azimio amewahi niona. Sijai kutana na Raila Amolo Odinga, sijai kutana na MCA yoyote wa Azimio, wala mbunge, wala senator wetu Sifuna, sijai meet na hao watu.
Juu kumekuwa na fununu ikienea katika mitandao ya kwamba umekuwa nominee MC wa kaunti ya Nairobi. Hii story unaichukulia?
Hiyo ni porojo tu. Mimi sijawahi fikiwa na mtu aniambie na nimepewa nominated MCA. Hiyo ni porojo tu ya mitandao. Kawaida unajua ukishajulikana lazima usemwe. Juu mtu akiandika hivyo atapata views. Sasa mtu anatafuta venye ataandika kwa Nuru Okanga apate views. Na pia hiyo ni talent yake. Siwezi kataa.
So kuna siku tuliona ulikuwa umetembelewa na jamaa fulani wa UDA. Na ule jamaa alikuwa ni kama amekuja kukuapproach. Mlifikiana wapi? Juu alikuwa anajaribu kushawishi waone kama unaweza vuka pande hii ng'ambo hii nyingine. Juu wanajua wewe kama ni kuuza sera ya chama uko namba moja, na ni kama walikuwa wanakutamani kwa njia fulani. Unaweza tuweka wazi kwa mafani wajue ni nini iliendelea zaidi hapo?
Mimi huyo jamaa alikuja mpaka kwa ploti, ambapo sitataja jina, sio mzuri. But nia yake alikuja kuniconfuse.
Confuse.
Kuniconfuse niingie upande wa Kenya Kwanza. Na mimi nikamwambia kama mimi Nuru Malebo Okanga, kwanza natambua Raila Amolo Odinga kuwa president wangu kwa sababu nilimpigia kura.
Exactly. Ndio.
Natambua Paul Gathigadi kuwa gavana wangu kwa sababu nilimpigia kura.
Yes sir. Kura.
Natambua Edwin Sifuna kuwa senator wangu kwa sababu kura yangu.
Kura yako.
Esther Passaris kura yangu. Na niko na MCA wangu pale ambaye anaitwa Kolo, nilimpigia.
Ulimpigia
Kwa hivyo president mahali nililose president na governor. Huyo jamaa alikuja kuniambia kwamba nitoke Azimio kwa sababu alikuja na porojo kusema Raila atoangi pesa, lakini Ruto anatoa pesa. Mimi nikamwambia ukienda mahali watu 50 wako pale, wote wako njaa, uchukue 10,000 upee mtu mmoja, umesaidia watu wote ama umesaidia mtu mmoja?
mtu mmoja.
William Samoei Ruto ni president wetu ambaye amechaguliwa na pesa yake na ambayo tunaheshimu pia hiyo Chebukati na Martha Koome, tunaheshimu hiyo uamuzi, walipewa pesa mingi wakakula. Tunaheshimu ni president wa taifa kwa pesa yake. But tunaangalia sasa yule mtu ambaye angekuja kujenga nje. Kuna tofauti ya mwanasiasa na kiongozi.
Kiongozi. True.
Ruto ni mwanasiasa. Raila Amolo Odinga is a leader.
Is a leader.
Ukimfuatilia zile vitu amefanya hii Kenya, hakuna mwanasiasa anaweza kuja kufanya hizo vitu. Kwa hivyo jamaa alikuja na hiyo mbinu niingie Kenya Kwanza. Mimi nikamwambia mimi kama Nuru Malebo Okanga nitakufia Azimio.
Takufia
Wawe wanatoa, wawe hawatoi, na kufia Azimio. Baba yako akikuzaa ukomae, akuja avunjike mguu akiwe kiwete, utamkataa?
hapana.
Mama yako amekuzaa, matiti moja imeondoka, utamkataa?
Hapa utakuwa moja tu.
Kwa hivyo chama kama Azimio ama chama kama ya ODM ambao tunajua flag bearer wetu alikuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, siwezi asi jama nitoke ati kwa sababu Raila Amolo Odinga amefail, siwezi. Hiyo ni kama kusema ya kwamba kwa sababu ningetoka Azimio niingie Kenya Kwanza. Mimi najua Ruto mzuri sana. Porojo ya kwanza the sitting president angetembea nayo hii Kenya na ingeingiana mzuri. Ati mumeona huyu kijana ametembea Kenya mzima akiuzia mzee kitandawili sera na hakumsaidia, nimemchukua nimemsaidia. Tayari max ya Raila Amolo Odinga 20% imetoka.
Imetoka.
Kwa hivyo kuliko kudhalilisha Raila Amolo Odinga jina aonekane ni mtu asaidii, wacha nikae hapo. Mimi sijaingia Azimio kusaidiwa, na kama kuna Mungu alipanga nisaidiwe, usaidizi wangu itatoka hapo. Na mimi siko after pesa. Mimi nilipiga kampeni yangu nikijua Raila Amolo Odinga ni kiongozi, akiingia ataleta usawa. Ni mtu hana ukabila, ni mtu hana chuki. Yeah.
So baada ya rais aliyopo sasa hii ambaye ni William Samoei Ruto amechukua uongozi, baada ya siku kidogo wakasema, wakiingia walisema watapunguza maisha ya Wakenya, lakini baada ya kuingia, baada ya siku mbili tukaona wameongeza bei ya mafuta. Wewe kama mwanaazimio una maoni gani kwa serikali ya sasa?
Mimi hiyo mambo ya mafuta kwanza nafurahia. Kwa sababu gani? Wheelbarrow wamwagi mafuta, mkokoteni iende na mafuta, pikipiki na kunywa mafuta ya 50. Na mahasla ndio wako na mapikipiki na wheelbarrow. Sisi kama watu wa Azimio tuko na ma V8 na hatulii.
Na mulingi
Kwa hivyo na turungi mafuta ipande ifike 200. Ndio hiyo alisema akiingia nitafanya. Sasa ameanza kufanya.
ameanza.
Watu wa Azimio sisi hatulii, tuko sawa, tumezoea kuwa nje ya upinzani na hatubambaiki.
So kidogo tu kwa ufupi, Mr. Nuru, tumekuwa na wewe kwa siasa, iko ndani yako kabisa. Siku zinazokuja tukutarajia kwenye siasa, kama unaweza wania kiti yoyote ya kisiasa hapa Nairobi ama popote kule, ama una mpango gani baadaye?
Mimi mambo ya siasa siwezi simama kitu yoyote kwa sababu ninataka nitafute yule mbunge ambaye ako tayari nikae chini yake na asikize maono yangu. Kutoka kwa mbunge nitapeleka huyo mtu mpaka governor mpaka akuwe president. Kwa sababu gani? Mungu akanipatia akili kidogo ile ya standard 3 kukaa chini na kuchora. Naweza chora kitu yenye imeshinda mbunge ifanyike. Unaona? Kwa hivyo mimi mambo ya kiti MCA nini hiyo sitaki. Mimi nataka tu nipigie mtu kampeni, akishaingia kwa ofisi tufanye kazi pamoja na tuhakikishe tumetimiza ile manifesto ambayo tutakuwa tumeambia wananchi. Hiyo ndio nafikiria kwa maisha yangu.
Na sasa maoni kwa wale ambao ni mafana ama ni watu wa Azimio kama wewe, na baada ya Ruto kuapishwa, maoni gani uko nayo kuwahusu? Ni nini wafanye nini sasa?
Isha happen.
Mimi imesha happen. Watu wa Kenya Kwanza